Moraa, KTN.
Masaibu yanaendelea kulikumba shirikisho la soka hapa nchini, yani FKF, huku hali ikiendelea kuwa tete katika makao makuu ya shirikisho hilo. Afisi za FKF zilizoko katika jumba la Kandanda House sasa zimefungwa na kundi la vijana kuripotiwa kutoa ulinzi katika eneo hilo wakifurusha wanahabari kwa fujo. Maafisa wa kupambana na ufisadi EACC walifika katika makao makuu hayo mapema hii leo yaliyoko katika mtaa wa Kasarani na kuchukua stakabadhi muhimu. Haman Kamariki na mengi zaidi.
Tulipofika katika lango la ofisi hizo, hali ilikuwa ni ya taharuki. Kundi la vijana waliokuwa wamejikusanya eneo hilo waliwafurusha wanahabari, huku wengine wakidaiwa kurushiwa mawe. Wakati huo huo, maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC walifika katika makao makuu ya FKF na kuchukua baadhi ya faili kwa ajili ya uchunguzi. Mtafaruku huu unajiri siku chache tu baada ya taarifa ya kashfa tulizoripoti hapa KTN na gazeti la The Standard kuhusu madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 42 katika sakata ya bima kuelekea michuano ya CHAN. Hata hivyo, waziri wa michezo Salim Mvurya amesema wizara yake haijapokea taarifa rasmi kuhusiana na mzozo huo, akisisitiza kuwa maandalizi ya CHAN yanaendelea kama ilivyopangwa.
And we are happy that FIFA has already written to get a communication from the federation. And we are also looking forward to the decision of FIFA. Once they receive these documents, they will give the way forward. But currently, as a ministry, the only thing I've received are anonymous letters, nothing official. But I'm very happy the media has been telling us, so I've also been following. And therefore, that is where we are on that.
Uongozi wa FKF umeendelea kukumbwa na mgogoro baada ya rais wa shirikisho hilo Hussein Mohamed kudaiwa kutimuliwa na kamati ya FKF, hatua ambayo ameipinga vikali, akisema haikufuata katiba ya shirikisho hilo, hata baada ya McDonald Mariga kutajwa kushikilia wadhifa huo.
The purported meeting held on the 24th April was not convened, if it happened, in accordance, because I've not received any formal communication in regards to the same, in accordance with the FKF Constitution 2017, and is therefore irregular.
Katika hatua nyingine, shirikisho la soka duniani FIFA limeandikia FKF likitaka maelezo ya kina na ushahidi kuhusiana na madai hayo. FKF imethibitisha kupokea barua hiyo kupitia kwa uongozi wa sasa, huku wakikaribisha uchunguzi wa EACC wakisema utasaidia kuleta suluhu ya haraka. Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko, usajili endelevu wa wapiga kura ambao ulioboreshwa hatimaye